Utukuzwe, utukuzwe. Katika moment ambayo tunaendea, wewe ndio utukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutakuwa na maandiko kadhaa ya kusoma, kukua na kugeuka, growth and transformation. Na leo nitajikita kueleza dalili, kwa sababu hii somo nitafundisha kwa wiki 4. Leo nitajikita kueleza dalili za kukua na kugeuka. Lakini ngoja tuone nini maana ya kukua. Kukua ni kuongezeka ukomavu. Kukua ni kuongezeka ukomavu. Kukua ni kuongezeka ukomavu. Mtu ambaye anaongezeka ukomavu tunasema kwamba amekuwa. Hii ina maana ya uchanga kupungua ama utoto kuondoka. Kuongezeka ukomavu. Unapoongezeka ukomavu unakuwa, you grow. Ukomavu unaongezeka. Na kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, Biblia inasema, Luka sura ya 2 52. Kitabu cha Luka, kwa wale ambao hawafahamu, kiliandikwa na Luka, Dr. Luke, kwa daktari wa binadamu huyu. Hakuwa mwanafunzi wa Yesu wa moja kwa moja, alikuja baadaye, lakini kwa mwanafunzi wa Paulo. Na kitabu cha Luka ndo kilitumika kuandika script ambayo ilitumika kuandaa sinema ya Yesu. Luka 52, Biblia inasema hivi: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu akaendelea, akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa Yesu akaendelea, akazidi, maana yake alikuwa anakuwa. Na alikuwa anakuwa Yesu katika maeneo manne. Moja, anakuwa hekima. Sawa? Yesu alikuwa hekima. Hekima yake ya Yesu akiwa na miaka 12 sio sawa sawa na akiwa na miaka 20. Alikuwa hekima. Eneo la pili Yesu alikuwa ni nini? Alikuwa kimo, stature. Eneo la tatu Yesu alikuwa nini? Alikuwa katika kumpendeza Mungu. Alikuwa katika kumpendeza Mungu. Maana yake jinsi alivyokuwa anampendeza Mungu ilikuwa inaongezeka, inazidi kuongezeka. Eneo la nne ambalo Yesu alikuwa anakuwa ni nini? Ni eneo la kuwapendeza watu. Watu. Soma eneo manne Yesu alikuwa anakuwa. So hata wewe na mimi tunavyokuwa, ukuaji wetu utapimwa katika maeneo manne. Eneo la kwanza ni hekima, la pili kimo, la tatu kumpendeza Mungu, la nne kuwapendeza watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kukua kuko kwa aina mbili tu. Kuna kukua kwa asili na kukua kwa kutengenezwa. Kimo ni ukuaji wa asili. Sawa. Na wataalamu wanasema hivi, Mungu ni wa ajabu sana. Mungu alivyotuumba sisi tunakuwa tofauti tofauti. Yaani mtoto akiwa tumboni speed yake ya kukua sio sawa sawa na akiwa nje. Kwa mfano, mtoto akiwa tumboni anakuwa kwa speed ya sentimita mpaka sentimita, nafikiri sentimita mpaka 5 kwa mwezi akiwa tumboni. Yaani ukuaji wa mtoto ni takriban sentimita kama 5 kwa mwezi akiwa tumboni. Ndio maana ndani ya miezi 9 mtoto anakuwa anazaliwa na urefu sei mpaka wa futi sentimita 60, 50, wengine mpaka 61 huko, ambao ni futi 2. You see that? Lakini akishazaliwa hawezi kukua kwa hiyo speed. Akikua kwa hiyo speed atakuwa mrefu kama Mwanza. Umeona hapo sasa? Sasa Kwa mfano kama unakuwa, tuseme angekuwa anakuwa kwa sentimita 1 tu, wewe ungekuwa kwa sentimita 1 kila mwezi. Kama umeishi miaka 20, maana yake umeishi miezi 240, si ndio hivyo? Maana yake ungekuwa na urefu wa sentimita 240. Sasa mimi hapa na sentimita 182. So ungekuwa mrefu sana. So Mungu ameweka speed ya kukua ndani ya tumbo iwe tofauti na nje ya tumbo. Na amefika mahali, ukifika mahali fulani haukui kimo, vinakuwa vitu vingine. Na ifika mahali nywele tunaweza kuwa. Hiyo ni natural growth. Sasa hiyo huwezi kucontrol, huwezi kucontrol hiyo. Huwezi. Huwezi kuongezeka urefu, huwezi kuongezeka kimo. Ndio maana ukiona mtu anaringia jinsi alivyoumbwa, hana akili timamu. Sawa. Ndio maana mimi sipendi mashindano ya Miss, sipendi. Siyakubali. Kwa nini? Kwa sababu ni makosa kuwashindanisha watu kwenye vitu ambao hawawezi kujitahidi. Sasa yaani unawashindanisha watu kwenye vitu ambao hawawezi kujitahidi, unawakosea tu. Si ndio hivyo? Hasa utafanyaje? Kuna watu hapa hata kama wewe ndio ukiwa jaji wa hayo mashindano huwezi kushinda. Ya Miss Tanzania huwezi kushinda hata kama wewe ndio ukiwa jaji, unajua. So haturingii vitu ambavyo ni natural. Ila unaringia ukuaji mwingine ambao sasa ni wa kutengenezwa, man-made, ambao unategemea na bidii yako, ambao ni hekima, kumpendeza Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na naomba niseme jambo hili. Ipo katika mapenzi ya Mungu kabisa kwamba tukue. Yaani moja kati ya mapenzi ya Mungu kwetu ni kwamba we grow. Anataka tukue. Yaani Mungu kama kuna kitu anatamani kwenye maisha yetu ni kwamba tukue. Hakuna kitu kinamuumiza Mungu na kumsumbua kama sisi hatukui. Nitakwambia kwa nini. Kusoma kitabu cha Wagalatia sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia 4:1-2 inasema hivi. Wagalatia 4:1-2. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati ulikwisha kuamriwa na baba. Okay. Mrithi huyu akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Kwenye utamaduni wa Kiebrania tunaposema mtumwa hapa, usiwaze mtumwa biashara ya utumwa, waza house boy au house girl. Na kwenye utamaduni wa Kiyahudi ni kwamba house girl analipwa mshahara na anaishi maisha kama anavyoishi familia pale. So ukiwa na mtoto wewe ni bilionea. Ukiwa na mtoto ataishi kama mtu wa kawaida, ingawa zile mali zote ni za kwake. Bwana asifiwe. Kwani kwa sababu ni mtoto. Wakati Mengi amefariki, alisema hivi, zile mali zote za watoto wake aliozaa na Kailini. Sawa. Yaani mali zote. Watoto wake wengine aliwapa 1000 moja. Fuatilia urithi wake. Kama niko sahihi. Walienda mahakamani wakashindwa kesi. Sasa zile mali zile hawawezi kusimamia wale watoto. Of course kusema ukweli sio kwa sababu no, wale watoto wengine alishawagawia urithi tayari, sawa? Hata kabla hajafa. So watoto walikuwa wamebakia ambao hawajapewa chochote ni wale wadogo wawili, wale mapacha. You see? Sasa wale watoto ile ITV ni ya kwao. Lakini hawawezi hata kujua ITV inaendeshwaje kwa sababu ni watoto. Wanaweza hata kufukuzwa ada shule na wanamiliki mifedha. Unafahamu hata mzee yule Mengi alikuwa ni tajiri sana, anamiliki mpaka soda hizi, kampuni ya soda, sio kampuni ya soda, kampuni ya Pack soda. Unajua soda inatengenezwa Marekani, si unajua? Soda ya Coca-Cola inatengenezwa Marekani, ila inajazwa Tanzania. Na Tanzania hapa wako watu watatu ambao wamepewa dealership ya kushughulikia hiyo. Moja wapo ni Coca-Cola kwanza, nyingine ni Bonite Bottlers ambayo ni ya mengi. Sawa jamani? Coca-Cola inauzwa Marekani. Inatengenezwa Marekani. Wao wanapewa formula ya kuchanganya. Sawa? So mtoto hawezi kupewa urithi akiwa mtoto. Lazima akue. Bwana asifiwe sana. Lazima akue. Lakini pili, kwa nini Mungu anataka ukue haraka? Ni kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu vitu vikue kama wewe huna uwezo wa kuvisimamia. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Mungu hawezi kuruhusu vitu vikue kabla hajakupa uwezo wa kuvisimamia. Hawezi. Kwa sababu kuna kanuni fulani inasema hivi, whatever you mismanage you lose. Chochote ambacho unakitumia vibaya unakipoteza. Ndoa usipoihangaikia unaipoteza. Mahusiano usipoyafanyia kazi unayapoteza. Ni kanuni ya maisha. Mwanzo 2 mstari wa 5. Anzia pale chini. Siku ile Bwana alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana wa kuilima ardhi. Umeona? Kumbuka Mungu alikuwa ameshaumba mbingu na nchi, lakini hakuruhusu mche uwepo wala mboga iwepo kondeni. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu viwili. Moja, mvua haijanyesha. Pili, hapana mtu wa kuitunza. Umenielewa hapo? So Mungu alizuia mvua isinyeshe, alizuia miche isiote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu wa kuitunza ile miti itakapotokea. You see that? So Mungu hataruhusu vitu vikue kwenye maisha yako kama hakuna mtu wa kuviangalia. Mmenisikia vizuri? You understand that? Anasema hivi, Yesu anasema hivi, watu hawaweki divai mpya kwenye viriba vya zamani. Kwa nini? Kwa sababu divai kadri divai ilivyo, kadri inavyokaa muda mrefu inakuwa bora, inatanuka. Kwa hiyo itachana viriba vya zamani. Kwa divai mpya lazima iendane na nini? Na kiriba kipya. So Mungu anaweza akashika divai hivi, akashika divai hivi. Wewe unataka divai, lakini akiangalia kiriba chako ni cha zamani, hawezi kukupa. Mpaka uondoe kiriba cha zamani, uweke kiriba kipya. Si mmenielewa watoto wa Mungu? Eh? Yes. Kwa sababu Mungu sio mpumbavu. Mungu anaufahamu, Mungu anakupenda. I'm telling you the truth. Baadhi ya baraka zingine Mungu kama angeziachilia kwenye maisha yako zingekuua kabisa, zingekuua. Kwa sababu mazuri yanayoua sio mabaya tu, hata mema yanaua. Mema yanaweza kukuharibu. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu, na naomba please nielewe vizuri watoto wa Mungu. No, please, God is more interested into making you more than giving you. Mungu angependa zaidi kukutengeneza wewe kwanza kabla hajakupa wewe. Mungu kukubariki wewe ni kazi rahisi sana. Si mmoja tu inaweza kubadilisha maisha yako. Lakini Mungu anapenda sana aina ya mtu yule, aina ya mtu. That kind of person. Kwa sababu nikwambie, mafanikio yanabadilisha. Nani hapa ana uhakika?